Anaangalia mtu aliyekusudia,
Then God is observing at a person who is determined,
maana hatujiokoi wenyewe, twafanya kuokolewa na nguvu za Mungu,
because we don't save our own selves. We are saved by the strength of God.
lakini Mungu anaangalia ni nani atakaye, ni nani ambaye amekusudia.
But God is observing who is wanting, who is determined.
Usiwe humu kuchukuliwa mateka na kila kitu.
So do not be here taken captive in everything.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako wengine wanakaa vichakani humu, mara utamwona nyumba ya kijana yule, kijana mara ameonekana nyumba ya msichana yule.
There are some who are staying in bushes here. At one time you see him in a house of that youth. A boy has seen at one time that girl's house.
Wako humu wameamua hivyo.
They are here. They have decided that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe iga mema.
But copy what is good.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena utaona njia zao zinanyoka.
And you see their ways are straight.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Oh, the Bible is saying, whatever one does is exactly what is going to reap.
Wewe unapanda mabaya, utavuna mabaya, na ukipanda mema utavuna mema.
Then you are sowing what is evil. You are going to reap evil. And if you sow good, you are also going to reap good.
Haleluya!
Hallelujah.
Pandacho mtu ndicho atakachovuna.
Whatever you sow, exactly what you are going to reap.
Wewe maishani mwako unapanda nini?
So what are you sowing in your life?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo, yeye ni wa baraka, tena ni wa uzima.
God is not a respect of persons. He's of blessings, and again he's of life.
Mimi nikasema kama nitakufa, maana sina rafiki na nizikwe,
Then I say, if it means dying, because I have no girlfriend and be buried, then I've not been buried tomorrow.
sijazikwa mpaka kesho. Haleluya!
Hallelujah.
Wakasema wewe ukiwa kijana na una mazoezi ya humu porini humu, utakufa kizazi.
Then they said, you, if you are a youth and you are not practicing in the bushes here,
Ukija ukioa utakufa kizazi,
or you will not be able to produce.
uzazi utaharibika.
You will not be able to produce the young.
Ndio elimu ilikuwa huko ujanani wewe.
That is the education that was there during that time.
Nikasema na iharibike uzazi,
Then I said, let
haribike, tafuata huyu Mungu wa missionary.
it be spoiled. Then I'm going to follow this God.
Amen.
Amen.
Na nilipoamua hivyo, ndio nguvu za tamaa zikaja nyingi,
And when I decided that way, the strength of lust was very strong, so that I can be seen whether I have decided.
ili nionekane kama nimeamua. Lakini kilichoniokoa mimi ni uaminifu wa kuwa karibu na wahubiri.
But what I had decided, I was very faithful and close to preachers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwa karibu na wahubiri hao.
I was very close to preachers.
Pastor, wewe unasikia mawazo kama mimi?
Pastor, are you thinking the way I'm thinking?
Mimi usingizini naota wa Somali, naota Wahindi, weusi weupe.
When I'm sleeping, I dream about Somalis. I'm dreaming about the Indians, blacks and white ones.
Nikiamka pepo anaambia wewe ni mzinifu namba 1.
So when I wake up, the devil is telling me you are very adulterous.
Nikawa mwaminifu wa kusema kweli.
Then I was faithful by speaking the truth.
Roho hiyo ikaniokoa mpaka kesho.
And that spirit brought me salvation up to death.
Nikawa karibu na watu wa Mungu.
I was very close to people of God.
Unyonge wangu sifichi, kushindwa kwangu sifichi.
My weakness, I was not hiding my weakness. I was not hiding whatever was defeating me.
Uaminifu huo ukaniokoa mpaka kesho.
That faithfulness brought me salvation, sure.